Moja ya vitu ambavyo vinaonekana kutamba sana sasa hivi na pia kuzungumziwa kila kona ni kuhusiana na nyumba ambazo amezijenga Simba au Diamondplatnumz. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni baada tu ya Diamond kuweza kuondoka kule Zanzibar na kuelekea pale maeneo ya Dizim, ni kwamba Simba aliweza kuonesha kabisa baadhi ya nyumba ambazo amezijenga, lakini pia msimamizi mkuu ambaye ni Mama Dangote kiukweli ameonekana kufanya kazi nzuri sana. Lakini pia Mama Dangote ndiye alisimamia nyumba hizo, na tunaona hata Uncle Shamte naye pia ameonekana pia kutajwa kati ya moja ya watu ambao wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kabisa kwamba hizo nyumba hizo zinakamilika, lakini pia zinafaa kwa matumizi, au sio? Kwa hiyo sasa inaonekana kabisa kwamba katika nyumba zote hizo inasemekana katika moja ya hizo nyumba pengine kuna zawadi au nyumba ambayo atakuwa amemjengea mwanadada Tanashadonna Oketch. Kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba huenda kinaweza kikatokea kwa sababu ya mapenzi ambayo anamuonyesha mtoto wake Naseeb Junior, kwa sababu tunajua kabisa kwamba jina la Naseeb Junior linatoka kwa Nasibu Abdul ambaye kwa jina la Simba. Sasa Diamondplatnumz ambaye pia ni baba mzazi wa Naseeb Junior ndiye amezijenga nyumba hizo, na pia tunajua kabisa kwamba yeye ndiye aliamua kumpa Mama Dangote pesa na pia kuweza kujenga nyumba hizo. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch inawezekana akarudi hapa Tanzania, lakini pia Naseeb Junior pamoja na mama yake pia wanaweza wakaendelea na maisha yao hapa Tanzania, lakini pia wakiwa katika nyumba ya Simba ili waweze kuendelea na maisha yao kama kawaida, kwa sababu tunaona sasa hivi Zari the Boss Lady ameonekana kuwa karibu na mpenzi wake mpya anaenda kwa jina la Dark Stallion. Kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba Diamond ameshamaliza mambo yake, kwa hiyo sasa hivi ameonekana kuendelea na mishe zake nyingine. Sasa kama Simba ameonekana kuachana na Zari, na Zari tayari ameshaonekana yupo na mtu mwingine, basi kinachofuatia sasa hivi ni kwamba Tanasha aweze kurudi hapa Tanzania na pia kuweza kukabidhiwa nyumba hiyo na pia kuweza kuishi na Naseeb Junior, hata kama hawatakaa karibu na Simba, lakini pia inawezekana ikawa moja sababu ya wao kuweza kufika hapa, lakini pia kuweza kuishi sehemu ambayo pia inaweza ikawa ni nafuu kwao na pia kuweza kukwepa kodi ambazo ni gharama kubwa sana kwa Tanasha kuweza kulipia. Kwa hiyo yapi maoni kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.